Ndugu zangu waombolezaji, niliona angalau tusikie maneno machache kutoka kwa Mzee Kikwete na Mzee Mwinyi. Ingawaje Mzee Mwinyi hakueleza hivyo viatu alivitundika kwa muda gani. Waheshimiwa waombolezaji, tumekuja hapa kwa kazi moja ya kumwaga mzee wetu Mzee Benjamin William Mkapa ambaye ametimiza kazi yake kwa miaka 82. Nipende kwa mara nyingine tena kuwashukuru sana Watanzania wote mahali pote walipo, lakini kuwashukuru sana viongozi wetu wa dini zote ambao wameshiriki kikamilifu katika kumwombea mzee wetu Benjamin William Mkapa ili aweze kupumzika kwa amani. Lakini niwashukuru tena waombolezaji wote na wengine ambao wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali kuja kumsindikiza katika safari yake. Napenda tena nivishukuru kamati ya maandalizi ya mazishi iliyokuwa inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vimeshiriki katika maandalizi yote. Napenda pia niwashukuru sana waheshimiwa maaskofu na mapadri kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya tangia walipobatizwa katika kanisa hapa Lupaso mpaka leo mmeshiriki katika kumweka na kumsindikiza katika safari yake. Ndugu zangu waombolezaji, nataka niseme kitu kimoja. Kuna wakati serikali ilipanga mahali pa maziko kwa viongozi na tulipangiwa kuwa tunazikwa Dodoma kwa sababu Dodoma ndiyo makao makuu. Miaka miwili mitatu, Mzee Mkapa akaniuliza, mlipanga maziko yawe Dodoma, mimi msinizike Dodoma. Nikasema, wewe unataka wakuzike wapi? Mimi Lupaso. Nikamuuliza Kikwete, Kikwete unataka wakuzike wapi? Mimi Msoga. Nikaogopa kumuuliza Mzee Mwinyi kwa sababu alikuwa na miaka 90 na kitu. Nikaona nikimuuliza halafu nikatokea la kutokea nitaonekana mimi nimemletea uchuro. Lakini na kwenye dhamira yangu na mimi nilisema nitazikwa Chato. Kwa hiyo nikaona hilo eneo labda atazikwa Mzee Malecela kwa sababu yeye ni Dodoma kwao, na kwa sababu hata litumia lote lile eneo nikawarudishia wananchi wa Dodoma walijenge, kwa sababu hakuna hata mmoja anayetaka kuzikwa Dodoma. Kila mmoja anataka azikwe kwao. Alianzisha huu utaratibu ni Mzee Mkapa. Kwa hiyo Mkapa alipenda kwao. Kwenye hili nafikiri Watanzania tujifunze. Mzee Mkapa angeweza akazikwa Dar es Salaam, ana eneo kubwa tu na ana shamba kubwa tu. Angeweza akazikwa Lushoto, angeweza kuzikwa mahali pengine pote, lakini ndani ya dhamira yake alitaka azikwe mahali alipozaliwa katika kijiji cha Lupaso. Ninajua maaskofu mnaniangalia sana kwa sababu ninyi huwa mnazikwa kwenye makanisa, mnisamehe. Lakini ile nalizungumza kwa sisi ambao sio maaskofu. Kwa hiyo Mzee Mkapa alipenda kwao.
Tujifunze kwa upendo mkubwa ambao ameuonyesha kwa wananchi wake. Kwa hiyo nawapongeza sana wananchi wa kijiji hiki cha Lupaso na wilaya hii ya Masasi, kwa sababu katika kijiji hiki pamezaliwa mtu aliyekuwa mzalendo na aliyeipenda nchi yake, aliyeishi maisha ya upendo wa kweli, na kwenye hili ametuachia funzo kubwa. Ndugu zangu waombolezaji, mimi sina mengi zaidi, nimeshawashukuru sana. Tuendelee kumwombea Mama Mkapa pamoja na familia, wakaendelee kuishi kwa upendo, wakaendelee kumtanguliza Mungu, kwa sababu tulizo kubwa kwa maisha yao ni Mungu. Ndugu zangu waombolezaji, kwa mara nyingine ninawashukuru na Mungu atujalie sana. Sasa tuko tayari kwa hatua zingine ambazo zimepangwa ili tumalize hii kazi, mzee wetu akapumzike kwa amani. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana.